Jamani, waandishi wa habari, poleni na majukumu na hongereni kwa kazi ya kuijenga taifa hili. Hongereni sana, semeni asante. Nikushukuru mkurugenzi kwanza kwa kunipa nafasi ya kuwa balozi, kuning'oa na kunileta Didas Company. Nikupongeze wewe, unathamini vilivyo vyako. Mimi nikiwa kama mzalendo Mtanzania, the best presenter ever East Africa, nimepokea heshima hii kwa mikono miwili na mabegani mwangu na kwenda kuibeba Didas Paint kama rangi bora ambazo zinakwenda kuonyesha utofauti hasa kwa sisi vijana ambao tuna picha ya maisha yetu na makazi yetu yeye na muonekano gani. Sifa yake kubwa mtaiona hapo ukisoma Didas Paint, wazalishaji wa rangi aina zote. Hapa hakuna rangi utakayoikosa, hakuna rangi utakayoikosa. Na inshallah mwishoni mwa mwaka huu nitafanya mshindo wangu, na umeniambia kuwa wewe utashiriki kwa kiasi kikubwa katika mshindo wangu. Nikupongeze jamani, hizi rangi, wale wajuzi wa rangi wanajua kuna wash, kuna zile hand wash inaitwaje? Wash and wear, majina wash and wear, zile rangi ambazo hata ikichafuka wakati wote basi una uwezo wa kupangusa, kuikosha na ukaendelea kung'aa, ikaendelea kung'aa vizuri. Kwa hiyo wito wangu uje kwa mafundi na wajenzi wote wanaojenga majumba makubwa, nyumba ndogo, wenye vyumba kimoja, lakini hata wewe mwenye kampuni au una duka, mfanyabiashara, unataka kuwa wakala, milango iko wazi. Njoo, unaweza ukawa wakala wa kusambaza Didas Paint, lakini wewe mjenzi njoo ununue jumla jumla ili uende kufanikisha unachokifanya au unachokijenga sehemu yoyote nchini. Niwakumbushe tu, kokote ulipo Didas Paint itakufikia. Kokote ulipo tutakufikia. Tumejipanga kimadhubuti kuhakikisha product zetu zinawafikia watu wote, tena wakati mzuri kabisa na wakati ule ambao unauhitaji. Hatuna mambo ya kudelay delay. Na rangi yetu unapochukua, nafikiri huu ni wakati sahihi sasa. Wewe kama ni mjenzi au mfanyabiashara, muulize fundi ambaye amewahi kutumia Didas Paint, product yote ya Didas, muulize uimara wake, umadhubuti wake, atakwambia. Tuache kelele, tuache michoro mingi barabarani, tuache mbwembwe, lakini tumheshimu Didas Paint, amekuja kufanya mapinduzi. Kwa hilo nichukue nafasi hii kusema asante, tuko pamoja kupitia mkataba huu, na wewe nilivyokukumbatia, usije ukaniangusha mbeleni. Maanake mimi ubaya, tatizo langu lilivyo, mimi nikishazileta kampuni mbele. Kuna kampuni moja nilikuwa nafanya fanya ya nyumba nyumba huko, nimekaa wakaniletea mpumbuani nifanye naye kazi, nikaambia hapana, kama mnataka kufanya naye fanya naye, fanyeni naye yeye, nimemwachia. Yaani mimi sipendi, kuna watu natakiwa nifanye nao kazi na kuna watu nifanye nao kazi. Kuna kampuni moja ya kuuza nyumba nimefanya, wewe usiseme nimefanya, wanaweza kuniletea mweu, nikaambia mimi hamwezi kunishirikisha na mweu.
Ya bei rahisi.
Either yeye muendelee naye, mimi nina creativity ninapofanya kazi zangu. Kwa hiyo nimewaachia wao, wanapanga nao mpango kazi, mimi nimetoka. Sasa nimekuleta nayo kabisa Adidas nimeingia.
Kwa Didas ndio umeingia. Hapa sasa ndio umeingia.
Kwa hiyo naomba najua atakuja tu. Mimi si kazi yangu kuzileta kampuni mbele. Alafu wataanza DM watakuja. Jamani niwaambie waandishi, unataka matangazo nione mimi. Mna kawaida nyinyi waandishi, baada mnione mimi mnazunguka. Oh, nichukue chance na mimi matangazo ya Mwijaku niweke. Kaeni na mimi vizuri. Mna namba zangu, ongeeni na mimi. Ukienda kwa huyu itadunda tu. Huyu hapa msanii amefika, mtazame. Utafanikiwa vipi? Unakaa Tabata.
Acha mambo yako.
Utafanikiwa vipi? Nimekupa riziki baada ya uhai, sio acha ya mambo.
Acha hayo mambo.
Nimekupa riziki, ulipaswa uhai. Hawa Mheshimiwa Rafiki, hawa ndio wasanii wetu tuliokuwa nao. Hawa ndio wasanii wa Bongo Flava. Press inaanza saa 4, anakuja saa 5 kasoro dakika 5.
Una kesi nyingi tu. Mwenyewe nailipa.
Hapana, najua una changamoto na mkeo, lakini sasa isikufanye ushindwe kufika hapa.
Ah, sina changamoto yoyote.
Unapata? Isikufanye uchelewe Tunda. Nimekupa riziki, hela. Huyu mkurugenzi kakupa hela.
Kwa hiyo vipi?
Niwakumbushe tu, Didas Paint tumefanya video yake kwa gharama ya milioni 28. Hajawahi kufanya toka ameingia kwenye Bongo Flava. Video ya milioni 28 tumefanya, alafu anachelewa kuja hapa. Akatae huyu. Hapewa cheki ya milioni 28, amefanya video, anachelewa kuja. Wanawake wapo Tunda. Sawa, akuvuruga au mwingine. Fateni mfano wangu mimi. Mimi nikushukuru mkurugenzi kwanza kwa kunipa nafasi kuwa balozi wa Didas Paint, lakini na ndugu yangu Tunda Man naye tuko naye kwenye ubalozi hii. Tunakwenda kuandika historia, tunaenda kurudisha, kulisukuma ili gurudumu kwa kiasi kikubwa. Narudia tena, shime shime mawakala. Mnataka kuwa mawakala wa Didas Paint, karibuni sana. Karibuni mno. Karibu Tunda ongee kidogo.
Za asubuhi jamaa.
Muombe kwanza radhi RPC kwa sababu amefika hapa mapema.
Sawa. Naomba radhi kwa RPC, naomba radhi kwa waandishi, naomba radhi kwa watu wote kwa sababu ya kuchelewa.
Tumekusamehe.
Nimsamehe.
Tumekusamehe.
Sawa, mimi na furaha kubwa kwa sababu nilipopigiwa simu. Kwanza huyu jamaa nilikutana naye sehemu fulani hivi ambayo watu wanakaaga kunywa kahawa, kunywa nini nini nini, hoteli moja hivi. Kwa hivyo kukutana naye alivyoniona akawa anaonekana vizuri. Safi.
Huna mke, sinaelewa hilo.
Ah.
Sasa ungetoka na mke ungetoka hivyo. Endelea.
Jamaa pia.
Mimi nitazame nilivyo.
Nitampigia hapa simu. Mwa ngoja ngoja niishi.
Subutu na umpigie hawara, unasema mpigie mkeo.
Nampigia mke wangu.
Mimi namjua, endelea.
Nampigia video call.
Yupo kwao.
Baba, niendelee bado tu mwenyewe.
Endelea.
Kwa hiyo bwana nilipokutana naye akaniambia hii swala na kuniambia tu nilichunguza kwa makini nikagundua kwamba Didas ni rangi fulani, kwa sababu kabla hatujasaini hili deal la ubalozi, kwanza nilithibitisha kwa sababu kuna vitu nilivifanya, kuna sehemu kadhaa hata huyo alipewa naye rangi kadhaa hivi akazi approve. Tukagundua kwamba kuna mafundi ambao mimi niliwapa kwa sababu nipo kwenye ujenzi wa nyumba yangu mpya, nitahamia na mke wangu huyu jamaa huyu. Nitakualika sawa.
Nashukuru sana.
Sawa, kwa hiyo mafundi wao wakaithibitisha ile rangi, wakagundua kwamba ile rangi ni rangi bora, ni rangi nzuri, ni rangi ambayo namba moja kwa mafundi wamesema ni rangi namba moja kwa sasa hivi Didas. Kwa hiyo sijasita kuchukua mkataba, nikachukua mkataba kwa sababu najua kabisa naenda kutangaza kitu ambacho kiko perfect kwa 100%. Kwa hiyo nimefurahi kuwa balozi wa Didas na pia na kuahidi Watanzania kwamba katika rangi ambazo nyinyi mnazitaka, ukitaka kujenga, ukitaka kufanya chochote, rangi bora ni rangi ya Didas kwa 100%. Hutojutia kama ukitumia rangi ya Didas. Kwa hiyo sio kama balozi tu, nimethibitisha na nimeliona hilo swala. Kwa hiyo nashukuru na Didas mwenyewe yuko hapa, mkurugenzi, kwa na mwili mdogo lakini ni heavyweight, au sio bwana? Kwa hiyo nimeshukuru kwa familia na nafikiri kuhusu swala video ukasema hapa, kweli tumefanya shoot video hela nyingi tu. Nishai kufanya video za aina hizo lakini
Ya milioni 28 hujawahi. Wewe ulikuwa unashoot video na simu.
kuna
Kipindi kile simu zimeingia ndio unashoot video na simu. Didas akwambia hapana. Tuna shoot video ya milioni 28, kapewa milioni 28.
bwana kwenye kuongea huyu jamaa mimi simuwezi, au sio bwana? Kwa hiyo nashukuru kwa familia ya Didas, nafikiri tutakuwa pamoja na wanaandishi tuwe pamoja kwa hapa Tanzania kitu bora kabisa. Kwa hiyo nashukuru kwa familia ya Didas.
Nilishajitolea sehemu mbalimbali, nilishajitolea kujenga mashule, kukarabati mashule kwa kutumia rangi yangu ya Didas Paints. Huko jijini Mwanza kuna shule ya Isenga, kuna shule ya Nyanza, kuna makaburi ya MV Bukoba na vituo vya polisi mbalimbali ikiwemo kituo cha polisi Central Kati kilichoko Mwanza, kituo cha polisi Central Kirumba, kituo cha polisi Kiseke, kituo cha polisi Buzuruga. Hivyo vyote ni vituo ambavyo nimevipaka rangi ya Didas kwa kuwaaminisha Watanzania ya kwamba rangi yangu ni rangi bora, naweza kuipaka hata sehemu nyeti. Na sasa namuomba Mama Samia niruhusu niipake Ikulu.
Inshallah itawezekana.
Na leo nimekuja hapa na RPC ataelezea namna gani mimi najitolea ndani ya jeshi la polisi. Na sasa ninaahidi kukikarabati kituo cha polisi Central Kati. Karibu mheshimiwa.
Asante sana Mr. Didas kwa ukaribisho wa leo. Meza kuu kwa ujumla, wote mlioko meza kuu nimewatambua uwepo wenu, waandishi wa habari na wageni waalikwa wengine. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
nashukuru sana. Baada ya kukaribishwa, kwanza kabisa natoa shukurani kwa kututambua Jeshi la Polisi na kutualika katika uzinduzi huu wa kuwatambua mabalozi wa kiwanda cha Didas. Kiwanda cha Didas ni kiwanda kikubwa tu na kimeanza siku nyingi kwa wale ambao hawakifahamu, lakini sisi kama Jeshi la Polisi tunakitambua kwa sababu amejitolea katika vituo vya polisi. Baadhi ya vituo vya polisi kama alivyotaja, ameweza kupaka rangi na rangi yake ni nzuri. Tangia avipake hizo rangi Sijawahi kuona kama zimepauka au zimepauka, utafikiri ni mpya. Kwa hiyo anayoyasema ni ya kweli na walioyaeleza mabalozi wake ni ya kweli kabisa, sio kwamba wanasema tu. Hizo rangi tumezishuhudia. Mimi hapa nipo kwa ajili ya kumwakilisha kamanda wa polisi wa mkoa wa Kinondoni, Afande Assistant Commissioner Mtatiro Kintinkwi, pamoja na afande zone kamanda, kamanda wa kanda maalum ambaye ni Afande Mrilo ambaye angekuwepo leo. Leo alitakiwa awepo, ndo alikuwa amealikwa, lakini kutokana na shughuli za hapa na pale, leo kuna kazi nyingi za kitaifa na sisi wasaidizi wake wengine tupo. Mimi niko mkoa wa Kinondoni namsaidia afande RPC. Kwa hiyo nimeweza kufika hapa. Kwa hiyo tumetambua mwaliko wako, tumefika ili kuweza kushuhudia hili swala muhimu. Swala lingine kwa vijana, kama alivyosema MWIJAKU kwamba vijana tufate muda, time factor. Muda ni muhimu sana. Mambo tunayo mengi, lakini tupangilie muda wetu. Sasa hivi naenda hapa, alisema kama kiutani, lakini mimi binafsi huwa napenda muda, kujali muda, sababu unaweza ukafanya kazi nyingi kwa siku, ila ukizipangilia usiende randomly. Kwa hiyo uwe na timetable ya siku, kama nimefanyaje, ili mradi jioni ukitathmini unajua umefanya nini kwa siku, kwa mwezi, kwa mwaka. Na kwa mwaka ukifika utakuta umeweza kutimiza malengo yako ya mwaka. Kwa hilo nashukuru kulipresent mbele ya vijana, na waandishi wa habari wengi naona ni vijana zaidi. Na wengi wakati nafika nimewakuta, kwa hiyo wamejali muda. Kwa hilo nashukuru.
Jipigeni makofi waandishi.
Kwa upande wa jeshi la polisi huwa tunapasha. Kwa hiyo nikipasha, nikiwaambia 321 pasha, mnapiga 1 2 3 1 2 1. Jipashie waandishi wa habari makofi 321. Pasha pasha panda. 1 2 3 1 2